Taarifa kubwa leo siku ya Ijumaa Friday ya Agosti 29 ni mwezi wa 8 mwaka 2025 ni kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambapo wana Msimbazi ni Simba Sports Club wana jambo lao ambalo kuelekea ama uzinduzi wa jezi zao, lakini pia wana hamasa ama kuelekea pia tamasha lao la Simba Day, lakini pia wanafanya hamasa kuelekea uzinduzi wa jezi zao za msimu wa 2025 msimu wa mwaka 2026. Lakini siku ya leo klabu ya Simba kupitia msafara wake ukiongozwa na afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, huyu ni Ahmed Ally, yeye ameweza kuongoza msafara ambapo leo pamoja na mashabiki na wanachama wameweza kuondoka Dar es Salaam Tanzania kwenda kule jijini Iringa ama mkoani Iringa, ni katika mji wa Mafinga kule Iringa, ni katika kuelekea katika uzinduzi mkubwa wa kihistoria wa Simba Wiki ya mwaka 2025 ndani ya mji wa Mafinga kule Iringa. Hivyo uzinduzi huo wa wiki ya Simba Day kuelekea Simba Day ya Agosti 10 ambapo itafanyika pale ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia hamasa kuelekea tamasha la Simba Day limeanza kitofauti kwa sababu Simba wameweza kuamua na kusema kwamba tamasha hilo ama uzinduzi huo wataufanya kwanza ni kule nje ya Dar es Salaam, kwa maana wanaanzia kule Mafinga Iringa leo Agosti 30 mwaka 2025. Pia tayari msafara umekwisha kuondoka na tayari wanakwenda kule Mafinga Iringa. Lakini pia hapo siku ya jana usiku kwa kuamkia leo kikosi cha Simba kimeweza kuwasili Dar es Salaam Tanzania kikitokea kule Misri ambapo kilikuwa kina ama kilikita kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2025 2026, yani ni pre-season. Lakini pia wakacheza mechi mbalimbali, lakini pia zinginezo walishinda, lakini pia zinginezo wakaweza pia kutoka sare na zingine mechi kadhaa wakaweza kufungwa. Lakini pia kuelekea tamasha hilo la Simba Day la Agosti 10 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, Simba Sports Club wameweza kutangaza pia rasmi kwamba katika tamasha hilo wameweza kualika timu kutoka Kenya, timu ambayo inafanya vizuri sana pia ikitoa wachezaji wengi nje ya bara la Afrika, lakini pia na wengine kuja kucheza hapa nyumbani katika ligi kuu ya NBC Premier League. Hii inaizungumzia ni klabu ya Gor Mahia, pia iliweza pia kumtoa moja kati ya mabeki ambao walifanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Onyango Ochieng, moja kati ya mabeki ambao waliweza kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa mara baada pia ya Simba kuweza kumtambulisha winga mshambuliaji kutoka kule Wydad Casablanca nchini Morocco akitokea Fountain Gate, akaweza moja kwa moja kuuzwa kule ndani ya kikosi cha Wydad Casablanca kule nchini Morocco, ambapo pia timu hiyo ilipata nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia ambapo pia iliweza kutolewa katika hatua za mapema. Lakini pia Suleiman Mwalimu tayari aliweza pia kuhusishwa kwa muda mrefu kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na tayari taarifa zikawekwa wazi hapo siku ya jana kwa kuweza kutambulishwa ndani ya Simba Sports Club kwa mkataba wa mwaka mmoja kutoka kule Wydad Casablanca. Lakini pia baada ya hapo taarifa kubwa nyingine ni kwamba leo Ahmed Ally ameweza kufunguka mengi zaidi kuelekea wiki ama hamasa kuelekea tamasha la Simba Day ya Agosti 10 mwaka 2025, na ameweza pia kutoa na kudokeza na kutoa siri na kusema kwamba kuna mchezaji mwingine, mshambuliaji mwingine ambaye anakuja na hatoki ndani ya bara la Afrika, kwa maana anatoka nje ya bara la Afrika. Hii imekuja mara baada ya pendekezo la mwalimu Fadlu Davids kuweza kutabainisha na kusema kwamba katika safu ya ushambuliaji bado wanahitaji moja ya washambuliaji ambao wataweza kuipatia Simba matokeo mazuri ama katika zile mechi kubwa, na wanahitaji mtu ambaye anaweza akaamua matokeo katika mechi kubwa. Hivyo Ahmed Ally pia ameweza kusema kwamba mchezaji mwingine atatua na sio yani hatoki ndani ya bara la Afrika, kwa maana anatoka nje ya bara la Afrika. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba pia JKT tayari wameweza kumpa thank you goalkeeper wao YAKOUB SULEIMAN, na tunasema kwamba muda wowote ataweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mara baada pia tetesi kuhusishwa kwa muda mrefu. Lakini pia hatimaye JKT leo Tanzania imeweza kumtakia kila la heri kipa wao YAKOUB SULEIMAN ambaye taarifa zinamhusisha na kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo muda wowote tuweze kutarajia taarifa Nzuri za kuweza kutambulishwa kwa wachezaji ambao wawili, mshambuliaji pamoja na goalkeeper huyu kutoka JKT Tanzania ambaye anaitwa Yakoub Suleiman. Lakini pia kuelekea dabi ya Kariakoo, basi itapigwa ni Disemba 13 ambapo Yanga ndiye atakuwa mwenyeji na ni Kariakoo dabi ya msimu 2025 26 ambapo itapigwa ama dabi ya kwanza itaweza kupigwa Disemba 13 ambapo Yanga Sports Club wanakuwa wenyeji katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hii ni Niyako TV, tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia unaweza kunifollow mimi kule Instagram kwa jina moja la Official Mutra Msanoaji.